Yes, habari tena leo. Tuko tunaangalia nguvu, kufahamu nguvu ya mwanamke kwenye ndoa yake, na msingi au mstari wetu tunaupata katika Mithali 14 mstari wa kwanza, ambapo Mungu anasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo Biblia inatumaanishia kwamba kumbe mwanamke ana nguvu na anaweza akaamua, akatumia nguvu yake ya kuamua, kutumia nguvu yake kwa ajili ya kuijenga ndoa yake ambayo ndo nyumba yake, au kuibomoa. Kwa hivyo acha story ambazo zinakwambia kama mwanamke kwamba hauna nguvu ya kuimarisha au kuboresha ndoa yako. Ndoa yako iko mikononi mwako. Ukicheza nafasi yako na Mungu akacheza nafasi yake, tutakuwa na familia imara hapa duniani. So nikakuelezea ya kwanza, nguvu ya kwanza ulionao ni heshima, kwamba Mungu amekuumba na uwezo wa kusubmit, wa kujiachilia kwa mumeo kama ambavyo kanisa linajiachilia kwa Kristo. Lakini nguvu ya pili nikakwambia una nguvu ya kuwa rafiki, ya kutengeneza urafiki wa karibu na mume wako. Na nikasema kwamba baada ya mahusiano ya Mungu na mume wako, rafiki yake wa pili au mtu aliye close, aliye karibu naye, mtu ambaye yuko karibu naye katika ushirika, anapaswa awe mume wako, awe mke, uwe wewe kama mke wake. Kwa hivyo sasa leo tunaendelea na nilichokisema jana kwamba kama mwanamke unayo nguvu ya tatu ambayo ni nguvu ya mvuto. Unayo nguvu ya mvuto. Unajua, nimeshangaa katika vitabu 66 ambavyo Mungu aliwainspire watu mbalimbali kuviandika, Mungu ameonyesha kwamba amedhamiria na amebuni yeye mwenyewe tendo la ndoa. God is the inventor of sex. Mungu ndiye aliyeamua hicho kitu kifanyike ndani ya ndoa. Kwa hivyo akaamua kukudesign katika namna ambayo itachochea mume wako kuweza kushiriki na wewe tendo la ndoa. Kwa hivyo everything about you, kila kitu unachokiona kuhusu wewe, angalia sura yako, angalia maumbile yako ni tofauti na ya mwanamke, ya mwanaume, kwa sababu Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo uwe sasa na ujasiri, uwe na self confidence, uwe unajiona kwamba you are not cheap, wewe sio wa bei rahisi. Mungu amekuumba na uwezo mkubwa wa kumshawishi mume wako. Sasa katika kitabu, katika Biblia, katika vitabu 66, kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni kitabu kinachoelezea kuhusu sex na mambo ya ndoa. Inaelezea issue za ndoa. Na tunamuona mwanamke kama hodari, mwanamke wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora kama mwanamke anayetumia nguvu ya mvuto, anayetumia ushawishi wa mvuto kuimarisha na kuiboresha ndoa yake. Sasa leo nitakuonyesha namna moja ambayo anaitumia. Kwanza, mwanamke huyu amegundua kwamba wanaume wengi wanawaza seksi. Akiwepo mume wako anawaza seksi kuliko hata wewe. Ni wanawake wachache sana ambao seksi inawatawala kwenye vichwa vyao kuliko wanaume. Kwa hiyo huyu mwanamke wa Wimbo Ulio Bora, baada ya kutambua jambo hilo, ameamua kudhamiria kumteka mume wake. Ameamua kuwa proactive, ameamua kuwa initiator, ameamua kuinitiate sex kwa kumteka, kwa kuteka fikra za mume wake, kwa kuteka fikra za mume wake. Sasa siendi mbali zaidi, lakini wewe kama mwanamke unafahamu namna gani unaweza ukateka fikra za mume wako katika swala hilo kulingana na namna Mungu alivyokuumba. Tumia sasa fursa ambayo Mungu amekupa kama mwanamke. Tumia maumbile yako ambayo Mungu amekupa kama mwanamke kumteka na kujifunza kwa huyu mwanamke wa Wimbo Ulio Bora ambaye ametumia nguvu yake ya ushawishi kumteka mume wake katika masuala haya mazuri kabisa ya tendo la ndoa. Kwa hivyo don't be passive, usiwe mtu tu wa kukaa na kusubiri mume wako awe active, awe proactive. No, You have to be proactive. Umfate huyu mwanamke wa wimbo ulio bora. Angalia namna ambavyo anamteka mume wake, anamteka kwa maneno anayoongea, anamteka kwa maungo yake. And this will build our marriage, na hii itaboresha ndoa yako. Kwa hivyo unayo nguvu, na nguvu ya mvuto ambao Mungu amekupa wa kiasili itaboresha na kuimarisha ndoa yako. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia nikutakie mafanikio mema katika mwaka ujao kesho, mwaka wa 2025. Kumbuka kusoma maono ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Kumbuka kupangilia, kuweka goals, kuweka strategies ya namna utakavyofikia maono yako ya mwaka 2025. Mungu akubariki sana, na unapendwa kama mwanamke na umekubaliwa na Kristo, na Kristo ndani yako tumaini la utukufu. Haleluya.